Karibu sana katika kiwanda cha Bohari Kuu ya Jeshi la Polisi. Utufungulie kiwanda chetu. Kwa mujibu wa mtiririko wa matukio, utapata maelezo ya ujenzi wa kiwanda unachokifungua hivi punde, ambayo yatatolewa na mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi Fadhili Kazo. Pande Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunaomba sasa upate maelezo ya ujenzi.
Karibu Mheshimiwa Rais. Kwa majina naitwa Injinia Fadhili Majidi Ishekazoba, mratibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kamanda wa polisi kikosi cha ujenzi. Naomba kutoa maelezo mafupi ya mradi wetu huu wa ujenzi wa kiwanda cha ushonaji kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, mara baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Afande Inspekta Jenerali ya kujenga kiwanda ambacho kitatatua changamoto ambazo tunazo kwenye kiwanda cha awali, lakini pia kuweza kusaidia kwa siku za mbele, timu yetu ya wataalamu wa ndani walidesign jengo hili na kulisanifu kama ambavyo katika mchoro huu. Mheshimiwa Rais, jengo hili lina ukubwa wa square mita 2100 na jengo hili limegawanyika katika sehemu kuu nne. Mheshimiwa Rais, sehemu ya kwanza ni sehemu ya uzalishaji kama ambavyo tunayoiona hapa. Eneo hili Mheshimiwa Rais lina ukubwa wa square mita 900 na limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii hapa na sehemu ya pili ni hii hapa. Mheshimiwa Rais, eneo hili lina uwezo wa kuchukua cherehani 200 pale ambapo zitakapofungwa cherehani zote. Eneo cherehani 200 ni ongezeko la cherehani 130 ukilinganisha na cherehani 70 tulizokuwa nazo katika kiwanda cha awali. Ongezeko hili la cherehani tunategemea pia kupata tija katika uzalishaji, kwani kutakuwa kuna ongezeko la uzalishaji wa nguo kutoka nguo 280 ambazo ziko katika pea mpaka nguo 800. Mheshimiwa Rais, eneo la pili katika kiwanda chetu hiki ni eneo la utunzaji. Eneo hili Mheshimiwa Rais lina ukubwa wa square mita 720, nalo pia limegawanyika katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni la utunzaji wa vifaa ambavyo ni malighafi vikiwa ni vitambaa pamoja na nyuzi, lakini eneo la pili ni la utunzaji wa vifaa ambavyo ni tayari vimeshazalishwa ambazo zinakuwa sasa ni mali, ni uniform zikiwa tayari kwa ajili ya usambazaji. Mheshimiwa Rais, eneo la tatu ni hili hapa ambayo itakuwa zinatumika kwa ajili ya cutting, kukatia vitambaa ambavyo tayari vimeshapimwa katika vipimo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, eneo letu la nne ni eneo hili kwa ambayo ni la utawala wa kiwanda. Katika eneo hili hapa itakuwa ni sehemu ya mapokezi. Unapoingia kiwandani, shughuli zote za mapokezi kiwandani zinafanyikia katika eneo hili. Eneo hili Mheshimiwa Rais, tumefunga mtambo kwa ajili ya kudaizi. Mtambo huu unadaizi vifaa mbalimbali ambavyo vinavaliwa katika uniform ya askari, ikiwa pamoja na majina kama inavyosomeka hapa Mheshimiwa Rais. Eneo hili hapa itakuwa ni eneo kwa ajili ya karakana ambayo ni workshop kwa ajili ya kutengeneza mashine pale ambapo zitakapokuwa zinaleta usumbufu mdogo mdogo. Kutakuwa kuna mafundi hapa, lakini pia zitatumika kwa ajili ya ukataji mdogo mdogo. Mheshimiwa Rais, ofisi hii hapa ni kwa ajili ya meneja wa kiwanda ambaye atakuwa anasimamia shughuli zote za utawala katika kiwanda hiki. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kiwanda hiki ulianza tarehe 1 Ujenzi wa kiwanda hiki ulianza tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020 na ulitegemewa kutumia jumla ya shilingi milioni 666 mpaka kukamilika. Mheshimiwa Rais, hapa katika picha tunaona ni hatua mbalimbali za ujenzi wa kiwanda chetu hiki. Hatua hii hapa ilikuwa ni hatua ya ujenzi wa matofali. Hatua hii hapa ilikuwa ni hatua baada ya kuwa tumeshapaua, na ndio hatua ambayo tulipata baraka za kuwekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5. Mheshimiwa Rais, jengo hili limekamilika kama ambavyo tulikuwa tumeitazamia toka mwanzo na limegharimu shilingi milioni 666 Pointi nne, pesa ambazo tumezipata kutoka kwenye mfuko wa tuzo na tozo bila ongezeko lolote lile. Na pesa hii ambayo imetumika, Mheshimiwa Rais, katika ujenzi tumetumia mfumo wa nguvu kazi ambao ni mfumo wa force account. Mfumo huu, Mheshimiwa Rais, umetuwezesha kuokoa takriban shilingi milioni 800 kama tungejenga kwa kutumia wakandarasi kwa kutumia bei elekezi au bei viwango ambavyo vimewekwa na wenzetu bodi ya usajili wa sanifu majengo na wakadiriaji majenzi ATRD, ambao wameweka rate ambazo za kujenga kiwanda kama hiki kwa square mita moja ni shilingi 450,000, ambazo ukizizidisha kwa square mita 2100 ambazo tunazo katika kiwanda hiki unapata takriban shilingi bilioni 1 na milioni 400. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na kukaribisha kwa ratiba inayofuatia. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, baada ya kupata maelezo ya ujenzi wa kiwanda, tunaomba sasa utufungulie kiwanda chetu, ikiwa ni pamoja na kukata utepe kuashiria ufunguzi rasmi wa kiwanda cha jeshi. Naomba makofi fanfare. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa ukate utepe kuashiria ufunguzi rasmi. Naomba viongozi mjipange sambamba na Mheshimiwa Rais ili zoezi hilo liweze kufanyika.
Usikanyage. Tunaingia nyuma ya bango.
Mheshimiwa Rais yupo tayari. 1, 2, 3. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kufungulia rasmi kiwanda chetu cha ushonaji cha Polisi Tanzania. Sasa Mheshimiwa Rais anaingia ndani kuona ule uhalisia ambao alielezwa kwenye mchoro uliokuwa unaelezwa na SSP Fadhili.
Mheshimiwa Rais, mbele yako ni Senior Assistant Commissioner wa Polisi Ramadhani Ng'anzi. Mimi ndio kamanda wa kikosi cha Bohari. Karibu sana utembelee eneo letu la kiwanda. Mheshimiwa Rais, kama ilivyoelezwa awali katika maelezo ya mchoro, tunayo ofisi ya mapokezi, lakini vile vile tunayo idara maalum. Karibu Mheshimiwa Rais. Hii ni idara yetu ya kudarizi nguo za polisi, na mbele yako utaona nguo mbalimbali za polisi. Hii ni nguo ambayo tunaitumia katika operation mbalimbali tunapokuwa nje ya kazi zetu. Kwa mfano operation za huko magaidi, kupambana na magaidi. Hii ni nguo kwa ajili ya kazi za kawaida. Hii ni nguo kwa ajili ya sherehe mbalimbali za kitaifa ambazo zimeandaliwa, na hii hapa ni nguo kwa ajili ya kikosi cha Field Force. Mheshimiwa Rais, uliambiwa kwamba tunao mashine ya kudarizi. Hii ni computerized machine, inadarizi vifaa mbalimbali yakiwemo majira, ikiwemo bendera za taifa. Na Mheshimiwa Rais, vijana wako mbele yako waliandaa uniform moja ya Jungle Green Combat kwa ajili yako Mheshimiwa Rais. Ni usanifu wao wenyewe wamedarizi na iko hapa kama ikupendeza, baadaye Mheshimiwa utampatia. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Awali shughuli ilikuwa tunaifanya kwa kutumia mzabuni, ambapo kwa mwaka alikuwa tunatumia zaidi ya milioni 70, lakini jitihada za Afande Inspector General kutununulia mashine hii tumeweza kuokoa zaidi ya milioni 70 kwa mwaka. Kwa hiyo kiwanda chetu kitakapokamilika tutafunga na nyingine kwa ajili ya kudarizi vyeo vya ranks za juu kabisa, senior officers, siku za usoni. Hizi hapa ni baadhi ya vifaa ambavyo pia tulikuwa tunaagiza kutoka nje. Hizi NCOs rank ilikuwa tunaagiza kutoka nje, crown ilikuwa tunaagiza kutoka nje, pamoja na hizi nembo ilikuwa tunatengeneza kwa mzabuni, lakini kwa sasa hivi tunatengeneza wenyewe hapa. Kwa hiyo tunaamini kiwanda chetu kitakapoimarika tutakuwa na nguvu zaidi. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, hizi ni ofisi mbalimbali. Hii ni ofisi ya karibu sana Mheshimiwa Rais, hii ni ofisi ya tunaita kati ukataji mdogo kwa ajili ya kuandaa sare kwa senior officers. Huwa hatukatiki kwa makorija, tunakata moja moja vipimo vyao. Kwa hiyo hao ni vijana mahiri wanashonia senior officers kwa kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Mheshimiwa Rais, karibu uzidi kujionea kiwanda chetu. Mheshimiwa Rais, karibu sana katika eneo letu la uzalishaji kama ambavyo umeelezwa kwa maeneo mawili ya uzalishaji. Hii ni eneo namba 1 ambapo tunazalisha kwa kushona sare za jeshi la polisi nchi nzima, au unaona ni mafundi 70 na vyerehani vyao 70, na hao ndio wanategemewa kushona sare mbalimbali katika jeshi la nchi yetu, japokuwa tuna kiwanda kingine kidogo pale Ziwani Zanzibar pamoja na CCP Moshi, lakini kwa umahiri kabisa au ndio wanaotuvalisha jeshi zima, na sasa hivi tunazo vyerehani 70 vya zamani, lakini tuna imani kwa bajeti ambayo tumewasilisha kwa afande IGP tutapata vyerehani vingine 130 ili kutimia vyerehani 200 ili kiwanda chetu kiweze kuwa na uzalishaji mkubwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais, zidi kutembelea kiwanda. Mheshimiwa Rais, hili ni eneo la utunzaji. Tuna eneo la utunzaji. Mwanzoni tulikuwa na changamoto kubwa sana ambapo bidhaa au tumezinunua kwa fedha za serikali zilikuwa zikichakaa kutokana na miundombinu tuliokuwa nayo, lakini usanifu wa jengo hili umeaccommodate maeneo ya kutunza bidhaa mbalimbali. Kwa hapo tunategemea kutunza vitambaa au majora zaidi ya mita 100 za ujazo, milioni 100 za ujazo tutakuwa tunazitunza hapa. Kwa hiyo tulichobaki ni kuweka shelf pamoja na zile patches au chaga, na miongoni mwa fedha tulizoomba ni kununua hizo furniture na fixtures kwa ajili hiyo. Afande, karibu sana. Ndio eneo B, eneo B tunapitia hapa. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, hili ni eneo la kati kubwa. Kwa kuwa askari wako zaidi ya 44,000, hatuwezi kuwapima moja moja. Kwa hiyo vijana unaona wamelay out hiyo nguo yao katika size mbalimbali, small, medium, large, extra large na double XL. Wanakata na baadaye wanawapelekea mafundi wao pale, wanazishona, na baada ya kushonwa zinakuja kutunzwa katika ghala la kuhifadhia hapa kushoto kwako, utaliona tayari kwa kusambazwa katika vikosi na mikoa mbalimbali hapa nchini. Askari wote unaona wamevaa uniform za aina mbalimbali, wawe za GD, traffic, field force. Mheshimiwa Rais, kulia kwako ni ghala ambalo ni kwa ajili ya finished goods, zikitoka huko zitakuwa zimekamilika. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu tena uendelee na ziara yako. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, baada ya kuona Kiwanda chetu kilivyo ndani, tunaomba sasa tupige picha ya kumbukumbu, na picha ya kwanza itakuwa ni wewe Mheshimiwa Rais, waziri waliopo wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na picha ya pili, baada ya kuwa vyombo vya usalama, itafuata picha ya ambao wanafanya kazi kwenye kiwanda chetu, na hiyo itakuwa ndio mwisho wa upigaji wa picha. Naibu Katibu Mkuu, tunaomba nao usogee kwenye picha. Naomba CDF usogee mbele kwenye kiti cha mbele.
Imebana sana huko, yaani kupita tatu. Magari imebana sana huko.
Naomba askari sasa msogee kwa haraka haraka muweze kupata picha kumbukumbu. Naomba mkuu wa vyombo msogee ili askari wetu waweze kuingia. Waliokaa mbele wabakie. Changamkeni askari, chap chap. Sogea upande wa pili. Sasa tupiga picha. Sasa tunaendelea na ratiba inayofuata. Rais.
Funga tu. Lazima uzime na hii huku tuliwasha mwanzo. Na mtambo uzime kabisa.
TBC1 hapo ni kwenye kiwanda cha ushonaji bohari kuu ya jeshi la polisi, kiwanda kikubwa na kiwanda cha kisasa ambacho Rais Samia Suluhu Hassan ametoka kukizindua hivi punde. Mtazamaji, kama ndio unaungana nasi, tulikuwa kwenye matangazo mbashara ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ameshazindua kiwanda cha kisasa cha kushona sare za jeshi la polisi chenye ukubwa wa square mita 2100 kwa maana ya ukubwa wake, ukubwa wa jengo hilo ambalo limegawanyika katika sehemu nne. Mojawapo ya sehemu hizo ni pamoja na sehemu ya uendeshaji, sehemu ya kiwanda chenyewe ambapo kiwanda hicho kimetoka kutoka kwenye uwezo wa kuwa na uwezo wa kushona sare 280 mpaka kufikia uwezo wa kushona sare 800. Lakini kingine kuhusu kiwanda hicho kimegharimu shilingi milioni 666 mpaka ujenzi wake kukamilika. Naam, hilo ni tukio la kwanza ambalo Rais Samia Suluhu Hassan ameshalikamilisha asubuhi. Endelea kututazama, akielekea kwenye tukio lingine tutakuwa pamoja nawe pia.